Mabingwa maombi ya nini?
Kujifariji.
Wewe ukitaka kujua Jumatano njoo. Kija Jumatano sijui, lakini mimi nazungumza uzoefu wa kule kwako ndani kwako. Tena Jumatano mwenyekiti yule mtu asoma akimaliza, alafu sasa mambo ya kuombea. Sasa moja jambo ambalo nimeona mara nyingi linaombewa, utasikia watu wanasema uchumi umebana, kwa hiyo tumuombe Mungu arekebishe uchumi. Hata nyinyi hapo huwa mnaomba? Eh? Huwa mnaomba? Sasa toka mmeanza kuomba uchumi umerekebika? Ah, nawauliza uchumi umerekebika? Kwa nini basi? Kwamba Mungu ana uwezo wa kurekebisha uchumi. Ngoja nikwambie rafiki, ni kwa sababu najifariji katika maombi. Mungu yeye alishazungumza ili aendelee kutiririsha baraka, yaani ile, kwa sababu alishakubariki siku nyingi, ili baraka zake ziendelee kutiririka. Kuna mahali kakata ule mtiririko wa baraka. Kwa nini amekata? Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna vitu unatakiwa ufanye ndipo Mungu aendeleze baraka zake. Ufanye, yaani kuna vitu lazima ufanye, alafu baraka ndio ziendelee. Ngoja nikwambie, baraka za Mwenyezi Mungu haziwezi kuendelea kwa maombi. Utaniona mpagani. Ila nafikiri baada ya mwaka fulani utakuja kutambua ukweli ninachoongea. Ili baraka za Mwenyezi Mungu ziendelee kutiririka katika maisha yako kama mwanzo, kuna vitu lazima ufanye. Na nilipokuwa nazungumza sasa, moja anakwambia hivi, nifanyie sikukuu kwa muda wa siku ngapi?
Siku 7.
Alafu anasema nami nitafanyaje? Nitakubariki, sio? Na anasema nitabariki maongeo yako, nitabariki kazi za mikono yako. Ukimfanyia hizo sikukuu siku ngapi? Ndipo anakuahidi ataendeleza baraka zake. Sasa wewe, ngoja nikwambie, huji kwenye makambi alafu Jumatano ni bingwa wa kuja hapa, uchumi haujakaa vizuri. Kwani Mungu alikwambia nitakubariki kwa maombi? No, alishakwambia wewe njoo nifanyie sikukuu siku 7. Ukifanya siku 7 nitabariki kazi za mikono yako, nitabariki maongeo yako. Alafu unataka kubariki kwa maombi. Siku ya Jumatano tulichotakiwa kuomba ni hivi ambavyo tunatakiwa kuomba. Ungemwambia Mungu hivi kwamba Mungu, ulisema nikija kwenye makambi utabariki kazi za mikono yangu, utabariki maongeo yangu, mbona hizo baraka sizioni? Na mimi nilikuja kwa makambi. Amina. Ndio. Sasa unataka akubariki wewe huko ni kuna utajifariji na haitarekebishika. Na ndio maana nimekuuliza, toka umeanza kuomba uchumi umerekebishika? Tena si ndio unaendelea kubana? Kwa nini? Kuna vitu lazima ufanye, lazima utende, ndipo baraka zake Mwenyezi Mungu zitaendelea kutiririka katika maisha yako. Sasa tunatoaje? Nyakati ya Kwanza hiyo hiyo 29 fungu la 14 anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwa hiyo ngoja nikwambie, jinsi ya kutoa ni kutoa kwa hiari. Niwaambia kwenye kutoa tuna matatizo. Nafasi kidogo kugusia. Tukitaka hela itoke hapa lazima tutafute mtu hapa anayejua kuongea. Yaani unatoa baada ya kupigwa hendeli. Nikisema hendeli sio kama mnafahamu hendeli. Vijana wa siku hizi wanafahamu kweli hendeli hawa. Hendeli iko hivi, kuna mashine hata hizi siku hizi wanabonyeza hizi za kusaga hizi. Si wanabonyeza tu zinaanza kunguruma. Za zamani ilikuwa kabla mashine ili kuiwasha, hiyo ndio ilikuwa inaitwa hendeli. Inawekwa ndio unashika mashine inaanza ndio linashika moto linaanza kunguruma. Sasa siku hizi kutoa ni mpaka washiriki wapigwe hendeli. Mtafute mtu anayejua kusema, akija hapa ongee. Awamshe mioyo, na anawaambia kabisa, wewe ni wewe ndio wa kutoa 20,000 wewe Vyombo kutoa ni kwa laana. Na wala sihitaji kuwaficha, ngoja niwaambie ndugu zangu. Toa kwa moyo wa hiari, sio kwa moyo wa kusukumwa, wa kulazimishwa, wa kubembelezwa, sijua yaani mpaka mtu ongee ndio hela itoke. Hiyo huwezi kupata baraka, never. Na baraka za Mwenyezi Mungu haziwezi kuendelea kutiririka kwako. Na hiyo hela itaitoa ni kweli, na kweli tutaihesabu, na kweli itaenda kununua matofali, na kweli tutajengea, lakini wewe baraka za Mwenyezi Mungu kwako haziendelei kutiririka, kwa sababu kutoa kwa moyo wa nini? Hiari, ulilazimishwa ndio ukatoa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 16:17 anasema kila mtu atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kwa hapo nakuta kuna kanuni mbili kwenye hili fungu. Kanuni za kutoa mbili. Kanuni ya kwanza, toa kwa kadri uwezavyo, toa kwa uwezo wako. Jipime. Mimi Mungu kanibariki kiasi gani? Ninaweza kutoa kiasi gani? Ninaweza kutoa 5,000, ninaweza kutoa 10,000, naweza kutoa 100,000, naweza kutoa milioni, naweza kutoa kiasi gani? Toa kwa uwezo.